Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Basi nikisema mimi miaka 50 ya upadre, ninyi mnajibu shukurani kwa Mungu, shukurani kwa Mungu. Haya, miaka 50 ya upadre,
Shukurani kwa Mungu.
Miaka 50 ya upadre,
Shukurani kwa Mungu.
Mhashamu Baba Askofu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa, leo ni furaha kubwa kwetu sisi kujumuika nawe hapa kijiji cha Banavanu katika parokia hii ya Tosamaganga kwa lengo moja tu la kumtolea Mwenyezi Mungu shukurani. Kama asemavyo yule mzaburi, anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, vile ilivyo katika Zaburi ya 133 aya ya kwanza. Mhashamu, Banavanu hapa ndipo mahali ulipoanzia maisha, ulipoishi na kulelewa, kama vile Yesu baada ya kuzaliwa alivyoishi Nazareti, vile tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 mpaka 40. Mhashamu, tukitambua kwamba unaadhimisha jubilei ya kutimiza miaka 50 ya upadre, tupo hapa pamoja nawe kuadhimisha ibada hii takatifu kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwake tunaelekeza sifa na shukurani, kwani tunatambua fika kuwa ni Mungu alikuchagua na kukuita katika wito, kama asemavyo nabii, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya sura ya 6 aya ya 8. Tukitazama safari nzima ya wito wako, tunaona kwamba ulipata daraja ya upadre mwaka 1973 na daraja ya uaskofu mwaka 1989. Maana yake katika miaka hii ya 50, miaka 34 ni ya uaskofu. Hongera sana Baba Askofu. Maana ulipokuwa na miaka 16 tu ya upadre ndipo ukapokea daraja ya uaskofu. Katika mahubiri, upadre na uaskofu yote nayaweka pamoja. Kwa msingi huo, kama nilivyosema, katika adhimisho la misa hii takatifu tunaelekeza sifa zetu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kwani kwa hakika Katika safari nzima ya wito na utume wako, yeye hakukuacha peke yako. Amekulinda, kukudumisha na kukupa nguvu, kwani uwezo watoka juu. Mtume Paulo akikazia juu ya uwezo kutoka juu asema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawahesabia haki, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Warumi sura ya 8 aya ya 28 mpaka 30. Miaka 50 ya upadre. Shukrani kwa Mungu. Miaka 50 ya upadre. Shukrani kwa Mungu. Shukrani za pili ziwaendee wale wote ambao wamekuwa msaada katika safari nzima ya wito wako, yaani wazazi, walimu, walezi na wote ambao umesafiri pamoja nao katika miaka hii yote 50. Tunawashukuru na kuwapongeza wazazi wako, yaani Mzee Joseph Ngalalekumtwa na Mama Magdalena Sekutika. Walikuwa watu wa imani, matumaini na mapendo, watu wa sala, wakiwa na ibada ya pekee kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Na kama kazi walipenda sana kilimo. Tunawaombea hao wazazi wako wajazwe daima furaha na amani na Mwenyezi Mungu bila mwisho. Wapendwa, Mungu ana tabia ya kutupenda, kujifunua kwetu na kutuita. Katika somo la kwanza, kama tulivyosikia, Waisraeli tangu walipokombolewa utumwani Misri na kuingia nchi ya ahadi, waliishi kama makabila kabila yaliyo hapa na pale. Kule kabila la Naftali, kule kabila la Benjamin, kule kabila la Yosefu, kule kabila la Rubeni na vivi hivi. Kwa hiyo walitawanya namna hiyo walipofika katika nchi ile ya ahadi. Hawakuwa na serikali ya kuwaunganisha, maana muda wote kiongozi wao alikuwa moja kwa moja ni Mungu mwenyewe, akisaidiana hasa zaidi sana na Musa na baadaye na Yoshua na wengineo waliofuata. Ilipokuwa kwamba moja kati ya makabila hayo 12 ya Israeli yakiwa katika hatari ya kuvamiwa, Mungu alimuinua kiongozi aliyeitwa Mwamuzi. Mwamuzi ambaye aliongoza kabila kupata ushindi dhidi ya maadui. Samuel alikuwa ni wa mwisho kati ya hao walioitwa waamuzi. Samuel alifaulu kwa kiasi fulani kuyaunganisha makabila hayo 12 ya Israeli. Hata hivyo, watu hawakupendezwa na hali ya kukosa umoja na usalama, kwani mataifa yaliyowazunguka yaliongozwa na kutawaliwa na wafalme ambao waliongoza mapambano na kupanga maeneo yao katika msingi ulio na hakika kisiasa. Waisraeli baada ya kuona hilo, walitoa dukuduku yao kwa Samuel kama mwamuzi, wakisema, Samuel, tuchagulie mfalme ambaye atakuwa na ufalme wa kurithiwa kiukoo, na hivi tuunde serikali imara ya kitaifa na ambayo itakuwa na dhamana ya kutulinda. Samuel anatumwa na Mungu. Samuel anatumwa na Mungu aijaze pembe mafuta na kwenda kwa Yese na kumpaka mafuta mmoja wa watoto wa Yese. Samuel anathibitisha anapofika huko kwa Yese kuwa Mungu amemteua Daudi, Daudi wa Bethlehemu, kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Daudi mtoto mdogo, mchunga kondoo wa mwisho katika familia ya Yese, anapakwa mafuta na kuwa mfalme wa taifa la Israeli, na kwamba ukoo wake sasa ni ukoo wa kifalme hadi atakapokuja Masia. Ni kweli kwamba kuwa baada ya miaka mingi sana kupita, Masia, yaani Yesu Kristo, alikuja na kuzaliwa katika mji wa Daudi, yaani Bethlehemu, vile mnavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 10 na 11. Miaka 50 ya upadre. Wapendwa, huko kupakwa mafuta ya zeituni ilikuwa na maana ya pekee sana kwa taifa teule tangu wakati wa kipindi cha kutoka Misri. Makuhani wakuu waliwekwa wakfu kufanya kazi ya Mungu katika hekalu kwa kupakwa mafuta ya utakatifu, vile tunavyosoma katika Walawi sura ya 8 aya ya 12. Na haikuwa makuhani tu, hata wafalme nao, kuanzia Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli na halafu Daudi na wengine waliofuata, wote walipakwa mafuta wanaposimikwa kuongoza, kuonesha kwamba wanamwakilisha Mungu na kwamba wanapaswa kuyaishi maisha ya adili yampendezayo Mungu kama viongozi wa taifa la Israeli. Na watu wote kwa jumla, yani hao Waisraeli, waliwaona hao na kuwaita wapakwa wa Bwana, wapakwa wa Bwana.
Na waliheshimika vile na watu wote katika taifa la Israeli. Miaka 50 ya upadre. Ndugu zangu, katika Injili tunaona Yesu anawaita wanafunzi wake wa kwanza ambao ni Petro, Andrea, Yakobo na Yohana. Hao Yesu anawakuta wakivua samaki. Anawaambia, njooni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Marko sura ya kwanza aya ya 16 mpaka 20. Baadaye Yesu anawateua mitume 12 na hao nao wakiwemo ndani yake. Luka sura ya 6 aya ya 13 mpaka ya 16. Tunaona baadaye kadiri Yesu baada ya kuwafundisha fundisha hao wa mitume na kuzunguka nao huko na huko katika vijiji kuhubiri Injili, tunamwona Yesu mwishowe anamfanya huyo Petro kuwa kiongozi, kama tusomavyo katika Injili. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Ndugu zangu, cha msingi hapa ni uwepo wa viongozi wa taifa la Mungu ambao wanachaguliwa na kuwekwa na Mungu ili wafanye kazi ya kutangaza juu ya ufalme wa Mungu unaohusu habari njema juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Habari njema juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Au kwa lugha nyingine, the good news about Jesus Christ the Son of God, kama asemavyo Mtakatifu Marko Mwinjili. Inaitwa good news. Ndugu zangu, tunapofanya sherehe hapa kama tulivyojumuika hapa, pengine ningetamani kulinganisha linganisha vitu. Sasa sijui nilinganishe na nini, maana wakati wa udogo sidhani kama ulikuwa mchunga kondoo kama Daudi, maana wakati wa umri wa utoto uliishi na wazazi wakulima, na wewe bila shaka ukawa mkulima, na wala hukuwa mvua samaki kiasi kwamba Yesu alikukuta na kukuambia njoo unifuate, kama alivyowaambia wale wakina Petro. Natumaini safari ya wito wa Samuel na mahusiano yake na Mungu ina kiasi fulani cha uwiano zaidi kuliko Daudi alivyokuwa mchunga kondoo. Samuel akiwa mtoto alipewa kazi ya kuangalia taa ya Mungu karibu na sanduku la Mungu, au kwa maneno mengine Ark of God, kuhakikisha kuwa inawaka bila kuzima. Usiku akiwa amelala katika hekalu la Mungu palipokuwa na sanduku la Mungu, basi usiku huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Eli akasema, sikukuita, kalale tena. Alipokuwa amelala, Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka tena akamwendea Eli akasema, mimi hapa.
Kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi ndio Mungu pale akamwelekeza ya kufanya, akamwelekeza ya kufanya. Naye Samueli baada ya hapo akaendelea kukua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lile lianguke chini. Nao Waisraeli wote walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana, vile tunavyosoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10 na aya ya 19 mpaka 21. Miaka 50 ya upadre. Miaka 50 ya upadre. Basi baba, tangu ulipokuwa darasa la 4 ulipenda sana kutumikia misa kanisani, kukaa altareni kama Samuel alivyokaa karibu na sanduku. Wewe ulipenda kukaa altareni kutumikia misa. Baada ya kufanya mazoezi ya kutumikia misa vizuri altareni, ukawa hakika mtumishi wa altare, kiongozi. Ulitumikia misa zilizoongozwa na mapadre kama vile Padri Olivo, Padri Beriki na hata misa zilizoongozwa na Mhashamu Askofu Atilio Beltramino, hao wote mapadri wa Konsolata. Kama vile Samueli alivyosaidiwa na mzee Eli kutambua wito wa Mungu, ndivyo na mapadri hao wa misionari waliohudumia parokia ya Tosamaganga walivyokusaidia na kukuongoza kutambua sauti na wito wa Mungu tangu ukiwa shule ya msingi. Tunatambua kuwa umepakwa mafuta matakatifu. Kwanza wakati wa ubatizo, tena wakati wa kipaimara, tena wakati wa upadre, tena wakati wa uaskofu. Kumbe ulipo hapo ni mpako wa Bwana kweli kweli. Hongera sana Baba Askofu. Wanasema nemo dat quod non habet. Si kama lugha hii nimepatia vizuri Baba Askofu, ni lugha za mahali fulani hivi. Nemo dat quod non habet. Kwa upande mwingine, katika miaka hii 50, kama tukijiuliza, wewe mwenyewe umepaka mafuta matakatifu watu wangapi? Watu wangapi wamepakwa mafuta matakatifu na wewe? Kwa hakika ni wengi sana, ndani na nje ya jimbo la Iringa. Wengine umewapaka katika ubatizo, wengine katika kipaimara na kadhalika.
Lakini pia hapa wapo mapadri hawa wengi tu ambao wamepata daraja ya upadre mikononi mwako na kupakwa mafuta na wewe mwenyewe, na hao wote mapadre wanaendelea kuadhimisha masakramenti, wanaendelea kuadhimisha misa takatifu, ibada mbalimbali, huduma ya kanisa katika sehemu mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa kazi hiyo wanayofanya hao mapadre ambao wamepakwa mafuta na wewe, hakika waamini wanazidi kuimarika na kukua katika imani, matumaini na mapendo kwa Mungu, wakiwa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Hakika wote hao wanapochacharika kama ilivyokuwa kauli mbiu ya mwaka huu katika Dominika ya Misioni, hakika wana mioyo inayowaka, miguu katika mwendo. Luka 24 aya 13 mpaka 35. Pia umekuwa mwalimu na msimamizi mkuu wa mafundisho makuu ya imani ya Kanisa Katoliki katika eneo zima unalohudumia kama mwandamizi wa mitume, ukifanya uchungaji katika umoja na Baba Mtakatifu. Umekuwa ni kiungo cha wanakanisa wote katika ngazi mbalimbali, kuanzia maklero, watawa, makatekista, waamini na wote wenye mapenzi mema. Katika ukweli asemao Mtume Paulo kwa Wakorintho, ndivyo ilivyo na wewe. Kwa hakika unaweza kusema maneno yale pamoja na Mtume Paulo kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Servants of Christ and stewards of the mysteries of God, kwa lugha nyingine. Servants of Christ and stewards of the mysteries of God. Unasoma katika waraka wa Korinto, waraka wa kwanza kwa Wakorintho, hiyo sura ya 4 aya ya kwanza. Miaka 50 ya upadre. Ndugu zangu, kama baba yetu angekuwa leo amepewa nafasi ya kuongea hapa katika miaka hii 50, bila shaka angetukumbusha mambo mazuri mengi tu. Na basi na mimi nitajaribu kugusia gusia kidogo, pengine atasema ni hayo na mimi nilikuwa nafikiri. Leo hii angeweza kutuuliza, nyera ulukani lwa nguluvi lwenda abenda kubalongela mbepa ndauli lukolye? Bila shaka Mungu akila tigila ena lukolye ulukani lwa nguluvi ha lukolye ino pe lukolye mwite ndauli ha twitigila tubalongea n'aba yetu ambao basupali bebali kukaye juu ya lukani lwa nguluvi. Nabe tubalongea aba yetu uko ndiwo lukani lo ndala ulwa nguluvi nawo lukolela lukolela tu, nao lukolela tu. Hiyo ndio angetuuliza leo. Angeweza kusema, je, tunafuata, tunaishi, tunaelewa? Kwa hiyo tungejibu hivyo. Ndugu zangu, pamoja na hayo niseme hivi, tunapasika sana, hasa tukiwa katika umri wa udogo kama hawa watoto hawa, tunapasika sana kuzingatia wanayotuambia wazazi wetu, walezi wetu. Katika umri mdogo tunapasika kuzingatia sana.
Kwa mfano.